Hii ni DUNIANI Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mwanajeshi mlinda amani wa MONUSCO auawa na waasi katika wilaya ya Beni, DRC. Raia wa Malawi wapiga kura leo katika uchaguzi wa marudio wa rais. Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma atokea mahakamani kujibu shutuma za ubadhilifu wa fedha na rushwa. Haujambo mpenzi mtazamaji wa DUNIANI Leo, karibu katika matangazo haya moja kwa moja kutoka Washington DC. Naitwa Mary Mgawe, twende pamoja. Leo DUNIANI Leo inaanzia huko DRC ambapo mwanajeshi mmoja wa MONUSCO ameuawa na mwingine kujeruhiwa huko katika eneo la Beni, DRC. Mwandishi wetu Austeri Malivika anatupasha zaidi.
Ni mwanajeshi mmoja wa kikosi cha Umoja wa Mataifa kutoka Indonesia ndiye ameuliwa na mwenzie kujeruhiwa kwa risasi katika shambulizi moja barabarani katika kijiji cha Makisabo mashariki mwa mji wa Beni, barabara Kasindi, pembeni ya mbuga la wanyamapori la Virunga. Kikosi hiki kutoka Umoja wa Mataifa Indonesia kilikuwa kikitoka katika kijiji cha Miende karibu na Bulongo ambako walikuwa wakitengeneza daraja lililobebwa na mto wa Hululu siku zilizopita. Eneo hili la chini ya mlima wa Rwenzori kwa sasa linashambuliwa na waasi wanaozaniwa kuwa ni ADF, wananchi wakiendelea kufariki dunia. Fahamike kwamba ADF inaendelea kushambulia wananchi katika eneo la Beni ambapo MONUSCO ina vifaa vingi, lakini miaka zaidi ya 20 wakiwa katika eneo hilo bila mafanikio, japokuwa waasi hao wapatikana katika eneo ndogo la mashariki mwa Kongo.
Shukrani sana Austeri Malivika kwa taarifa hiyo kutoka DRC. Na huko nchini Tanzania, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amekamatwa na jeshi la polisi akiwa katika mkutano wa kuwapokea wanachama wapya huko Lindi, kusini mwa Tanzania. Kwa mujibu wa taarifa ya makamu mwenyekiti wa chama hicho Dorothy Semu, Zitto na viongozi wengine 8 walikamatwa wakiwa katika kikao cha ndani.
Wametengeneza kitu wenyewe wanaita
Semu ameeleza katika taarifa hiyo kuwa tukio hilo ni mwendelezo wa hila za jeshi la polisi ya kuwatisha na kuvuruga ushindani wa kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu, kwani kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa vikao vya ndani vinaweza kufanyika bila kutaarifu jeshi la polisi.
njia mbadala Njia mbadala ni kwamba waende wakasomee kusuka, wakasomee chaji Mtoto wa kike ana haki ya.
Hata hivyo, taarifa hiyo imeeleza kuwa Zitto na viongozi wenzake wanashikiliwa kwa mahojiano juu ya tuhuma za kuhamasisha mikusanyiko inayosadikiwa kuwa ni batili. Sauti ya Amerika imefanya jitihada za kumtafuta kamanda wa jeshi la polisi katika eneo hilo, lakini bila ya mafanikio. Na raia wa Malawi leo wamekwenda katika vituo vya kupigia kura katika uchaguzi wa marudio wa urais ambao umekuwa jaribio katika mahakama za Afrika kupima uwezo wake wa kutoa uamuzi wa masuala ya wizi wa kura na kudhibiti mamlaka ya rais. Mahakama ya Katiba ilibatilisha matokeo ya uchaguzi wa Peter Mutharika Februari mwaka huu, aliyetawala nchi hiyo tangu mwaka 2014 baada ya kufanyika uchaguzi wa kuwania awamu ya pili mwaka jana kwa madai kuwa uchaguzi ulikuwa na hitilafu. Kukosolewa kwa uchaguzi huo pia kuligubikwa na maandamano ya miezi kadhaa kupinga serikali, jambo lisilo la kawaida Malawi. Hata hivyo, katika kampeni za uchaguzi Jumamosi iliyopita, Mutharika alidai kuwa shutuma zote mahakamani ni sawa na mapinduzi. Na rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma ametokea mahakamani hivi leo kujibu mashtaka ya tuhuma za rushwa na matumizi mabaya ya fedha, wakati kesi hiyo iliyodumu kwa muongo mmoja ikianza tena katika mahakama moja huko Afrika ya Kusini. Zuma anakabiliwa na mashtaka 16 yanayohusiana na mpango wa ununuzi wa silaha wa gharama za dola bilioni 2 na kampuni moja ya Ufaransa Thales mwaka 1999 wakati Zuma alipokuwa naibu rais. Mashtaka hayo yalifunguliwa tena mwaka 2018 mwezi mmoja baada ya chama tawala cha ANC kilipomtimua madarakani baada ya rais kushutumiwa kwa ufisadi na kushuka kwa thamani ya uchumi na uwezo wa kupata mkopo kimataifa. Kiongozi huyo aliyetawala kuanzia mwaka 2009 hadi 2018 amekanusha shutuma zote akidai kuwa hana makosa yoyote na zina ushawishi wa kisiasa.
La Burundi hii leo limewaidhinisha makamu rais na waziri mkuu walioteuliwa na rais mpya Evariste Ndayishimiye. Prosper Bazombanza kutoka chama cha UPRONA ameidhinishwa kuwa makamu rais kwa kura 91 kati ya 94 za wabunge. Naye Alain Guillaume Bunyoni, afisa wa cheo cha juu katika polisi na aliyekuwa waziri wa usalama kwa muda mrefu katika serikali iliondoka madarakani, ameidhinishwa kuwa waziri mkuu kwa kura 92 kati ya 94. Bazombanza aliwahi kuhudumu kama makamu wa kwanza wa rais chini ya uongozi wa rais wa zamani aliyefariki Pierre Nkurunziza kuanzia mwaka 2014 hadi 2015. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Russia Sergei Lavrov ametoa wito wa kusitishwa mara moja mapigano nchini Libya, akiongeza kusema kwamba Uturuki na Misri zimekubaliana juu ya pendekezo la Russia la kutanzua mgogoro wa nchi hiyo. Lavrov amesema mataifa yote ya nje yanayohusika na mgogoro wa Libya yanabidi kubuni hali ya kuwepo majadiliano yatakayohusisha pande zote zinazogombana. Lavrov alisema hayo baada ya mazungumzo yake kwa simu na mawaziri wenzake wa Uturuki na Misri. Waislamu katika nchi mbalimbali za dunia wameeleza masikitiko yao kutokana na tangazo la Saudi Arabia hii leo kwamba haitawaruhusu mahujaji kutoka nje ya taifa hilo la kifalme kwenda kutekeleza nguzo ya tano Waislamu haji mwaka huu. Waziri wa Haji Mohammed Benten akizungumza na waandishi wa habari amesema haji ambayo ni nguzo ya tano Waislamu itafanyika kwa kuwepo mahujaji wachache kuliko ilivyo kawaida, kinyume na zaidi ya mahujaji milioni 2 wanaohudhuria ibada hiyo kila mwaka. Amesema watu 1,000 kutoka nchi mbalimbali wanaoishi katika taifa hilo la kifalme wataruhusiwa kufanya haji. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Syria Walid Al-Muallim amekosoa vikali vikwazo vipya vya Marekani dhidi ya nchi yake, akiituhumu Marekani kwa kujaribu kuleta ushawishi katika uchaguzi ujao wa rais hapo mwakani katika taifa hilo lililoharibiwa na vita. Al-Muallim amesema vikwazo hivyo vilivyoanza kutekelezwa mwezi huu ni changamoto, lakini wanaweza kukabiliana na vikwazo hivyo kwa ushirikiano na washirika wao. Na kiwango cha biashara duniani kimeshuka kwa asilimia 18.5 mnamo robo ya pili ya mwaka huu kutokana na janga la virusi vya korona, kulingana na shirika la biashara duniani WTO. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi mkuu wa WTO Roberto Azevedo inaeleza kwamba matokeo hayo ni bora zaidi kuliko makadirio yaliyotolewa awali, ambapo ilikadiriwa kiwango kingeweza kushuka hadi asilimia 32.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Idadi ya watu waliokufa na ugonjwa wa COVID-19 hapa Marekani sasa imevuka 120,000, huku kukiwa na ongezeko la maambukizi katika majimbo ya kusini na magharibi mwa nchi na kuzusha wasiwasi kwamba mlipuko umeshindwa kudhibitiwa. Huko Florida karibu kesi mpya 3,000 ziligunduliwa Jumatatu pekee. Hiyo ni kwa mujibu wa maafisa wa ndani. Daktari mkuu wa Florida Scott Reeves ametoa wito kwa watu kuvaa barakoa mahali popote ambapo hakuna uwezekano wa watu kutokukaribiana. Inaelezwa kuwa katika jimbo la Texas virusi vya korona vinasambaa kwa kiwango kikubwa, huku gavana akionya kuwa masharti magumu yanahitajika ili kudhibiti, ikiwemo kufunga tena shughuli za kawaida katika jimbo hilo. Kukiwa na nusu nzima ya majimbo ya Marekani yanayoripoti kesi mpya, na mtaalamu mmoja ameonya kuwa kuna ishara ya hatari katika maeneo kadhaa ya Marekani. Tukiwa bado tunaendelea na taarifa za hapa Marekani, tunaarifiwa kwamba rais wa Marekani ameongeza muda wa kusimamisha utoaji wa ukazi wa kudumu, yani green card, na kufuta visa kwa wafanyakazi wa kigeni hadi mwisho wa mwaka huu wa 2020. Wafanyakazi wa utaalamu wa juu wa kiufundi, wafanyakazi wasiokuwa wa kilimo na wakurugenzi wakuu wataathiriwa. Ikulu ya Marekani imesema hatua hiyo itatoa fursa kwa Wamarekani walioathiriwa kiuchumi kutokana na janga la korona. Katika maelezo kwa waandishi wa habari, utawala wa Trump umesema hatua hiyo hadi mwishoni mwa mwaka Utaathiri takriban watu 525,000. Hiyo ni pamoja na watu wengine takriban 170,000 waliozuiwa na uamuzi huo wa kutoa green card mpya zinazoruhusu ukazi wa kudumu kwa wageni nchini Marekani. Na tukiwa tunaendelea na Duniani Leo hivi sasa, tuelekee huko Kenya ambapo mwandishi wetu Babdi anatuarifu kuwa Kenya inakabiliwa na uhaba mkubwa wa damu hospitalini, huku familia nyingi wakilazimika kuomba msaada kwa njia ya mitandao ya kijamii. Tuangalie taarifa yake.
Lakini maskini sisi ndio tunaumia. Kwa maana kama ingekuwa na pesa, kuna mtoto yangu
Uchungu wa mwana anaofahamu ni mzazi, na kilio cha Alice Jambii ni dhihirisho kamili la uchungu unaomnyima raha mwanawe katika hospitali kubwa ya rufaa Afrika Mashariki. Mwanawe Alice aliyelazwa katika hospitali ya Kenyatta jijini Nairobi anahitaji kufanyiwa upasuaji baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani, na mara si moja yeye na familia yake wamefika katika hospitali hiyo ili kumtolea jamaa wao damu ndiposa matibabu yaendelee.
Tukapigiwa simu tukaambiwa hana damu ya nini? Ya kutosha. Ndio tuliuliza damu tulipeana na hajawekwa, inapelekwa wapi?
Jua linapochomoza, ukurasa mpya wa majonzi na masikitiko hufunguka katika maisha ya Alice, huku juhudi zake za kumwokoa mwanawe zikiendelea kufifia, yote haya kwa ajili ya ukosefu wa damu.
Najua ni mwanaume. Ikiwa wewe unapeleka damu na ifanani na ya mtoto yako, si inastahili watafute damu huko wamweke, waandike kwa bill. Sasa hakuna mambo kama hiyo wanatuambia. Ni damu inaenda inapotea huko, kwa sababu unaenda wewe unatoa yako unawacha hapo, lakini mgonjwa wako hakuna anakosa damu, na hiyo damu unapeleka atakuja kuandikwa kwa nini? Kwa biro, na niwe ulipeleka.
Mwezi Mei mwaka huu, Duke Moseti alifikwa na hali ya dharura. Alihitajika kumtolea damu mtoto wa mwandani wake ili kuyaokoa maisha yake. Upesi alifika katika hospitali lakini hakuweza kutoa damu.
So mimi nikawasihi wanitoe damu hata kama ni late, waekee mtoto damu, lakini wakakataa. So ilibidi nirudi tena nyumbani niende kesho yake. So nilipoenda kesho yake ndo waliponitoa damu, na mtoto bado hakuwa amewekewa damu hadi hiyo the following day. So sasa nikatolewa damu, nikataka kuona mtoto wakanikataza, lakini nikatoka nikarudi nyumbani. So mtoto aliwekewa damu late jioni kitu saa 10 hivi, kuelekea saa 11. Alafu kwa bahati mbaya mtoto alifariki the same same day.
Swala la wagonjwa kutaabika wakati wa kutafuta damu nchini Kenya sasa limekuwa ni jambo la kawaida. Mara kwa mara utaona matangazo kwenye mitandao ya kijamii na hata redioni, watu wakiomba msaada wa damu. La kutamausha ni kwamba licha ya raia wengi kujitolea kutoa damu bure kwenye hafla mbalimbali, baadhi ya wagonjwa huaga kwa kutopata damu. Daktari Bernard Muya anahoji kuwa kuna uwezekano wa visa vya wizi wa damu nchini Kenya na kuna haja ya haraka sana ya mianya hiyo kuzibwa ili kulinda maisha.
Because kama vile nimesema, hiyo miaka nimefanya kazi na Wizara ya Afya, huenda kukawa na watu ambao wanauza damu alafu ama hawapatiani damu vile inatakikana.
Baadhi ya wataalamu wa afya wanahoji kuwa madai ya baadhi ya maafisa wa serikali kuuza damu katika nchi jirani ya Somalia huenda ndiyo sababu kuu ya baadhi ya Wakenya kususia kutoa damu, hasa wakati huu ambapo taifa linahitaji damu zaidi baada ya mlipuko wa virusi vya korona kote ulimwenguni. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Shukrani Ubabdi kwa taarifa hiyo kutoka Nairobi. Ama kwa hakika ni ya kusisimua kweli kweli. Unaendelea kuangalia Duniani Leo, lakini kwako mtazamaji ambao pengine ndio umejiunga hivi sasa, nikupe dondoo kidogo tu. Miongoni mwa habari ambazo tumekuwa nazo katika sehemu yetu ya kwanza ni kuhusu rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma leo ametokea mahakamani kujibu tuhuma za mashtaka ya rushwa dhidi yake na ubadhilifu wa fedha. Lakini vile vile raia wa Malawi leo wamejitokeza kupiga kura kuchagua rais mpya katika duru ya pili. Na maambukizi ya virusi vya COVID-19 ya pamba moto Marekani. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya tangazo hili kuendelea na matangazo ya Duniani Leo.
Ni sehemu ya pili ya matangazo yetu ya Duniani Leo kupitia VOA Swahili hapa Washington DC. Taarifa tunayoanza nayo katika sehemu hii ni wiki kadhaa tangu kifo cha George Floyd wakati akiwa chini ya ulinzi wa polisi katika jimbo la Minnesota, kuchochea maandamano jinsi wa Marekani weusi wanavyotendewa na polisi. Sanamu kadhaa hapa Marekani ambazo zinahusishwa na ubaguzi zimeharibiwa au kuvunjwa kabisa. Tuangalie taarifa hii inayosimuliwa hapa na mwenzangu Idi Ligongo.
Katika maandamano yaliyofanyika Richmond, Virginia, waandamanaji walitaka baadhi ya masanamu yavunjwe, hasa yale ambayo yanatoa heshima kwa watu ambao walikuwa wakipinga muungano wa Marekani na kuunga mkono utumwa.
The fact that it's been over almost 200 years since the end of slavery, and we're still dealing with racism, we're still dealing with police brutality, we're still dealing with unequal treatment.
Ukweli ni kwamba ni zaidi ya miaka 200 tangu kumalizika kwa utumwa, bado tunakabiliana na ubaguzi, bado tunakabiliana na ukatili wa polisi, bado tunakabiliana na kutotendewa haki.
And these Confederate monuments are symbols to the past, and it's symbols to events, because the simply monuments are basically the physical representation.
Na haya masanamu ni ishara ya yale yaliyotendwa siku zilizopita, na masanamu kimsingi yanawakilisha ile habari ya Old South.
Kati ya mwaka 1880 na 1890 ni kipindi ambacho masanamu mengi ya wale ambao walikuwa wakipinga muungano wa Marekani yalianza kujengwa kusini mwa Marekani, anasema Profesa Sarah Betham.
Almost every southern county has a Confederate monument on the courthouse lawn.
Karibu kila sanamu ya kusini ilijengwa nje ya jengo la mahakama.
When you think about the history of lynching, that's the place where often the victim was kidnapped from,
Unapoingilia historia ya ubaguzi, ni mahali ambako mara nyingi mwathirika alitekwa kutoka hapo, au mahali ambako kesi zisizo haki zilifanyika kabla ya tukio baya kumtokea mtu huyo.
or where a sham trial takes place before a terrible event occurs to that person. And so these monuments become really indelibly linked to that.
Kwa hiyo masanamu haya yamekuwa si kielezo kizuri katika hilo.
And it's really hard not to see them as anything other than these really state-sponsored
Ni vigumu kutoyaona kama kitu ambacho kwa kweli ni dalili ya ubaguzi wa wazungu.
signs of white supremacy.
Hapa Washington DC, waandamanaji wakishangilia na kurukaruka, wengine wakitumia nguvu ya umoja wao kuangusha sehemu yenye urefu wa futi 11 ya Jenerali Albert Pike, huku polisi wakiwa wamesimama kando wakiangalia. Jumapili usiku huko Raleigh, North Carolina, watu walishangilia wakati mamlaka ilipomaliza kazi iliyoanzishwa na waandamanaji siku ya Ijumaa na kuiondoa sanamu iliyokuwepo huko ambayo ilihusishwa na kupinga muungano wa Marekani enzi hizo. Katika mkutano wa hadhara uliofanyika Oklahoma mwishoni mwa wiki, Rais wa Marekani Donald Trump alizungumzia kuhusu wanaharakati ambao walivunja sanamu za wanajeshi na kuyachafua baadhi yao.
Wale wenye msimamo wa mrengo wa kushoto wanajaribu kufuta historia yetu, kuvunja masanamu yetu mazuri.
Alhamisi wiki iliyopita, Seneta Mrepublican Roy Blunt wa Missouri alizuia baraza la Senate kupitishwa kwa mswada uliopendekezwa na maseneta wa Democrat Cory Booker na Charles Schumer wa kuondoa masanamu yaliyokuwa yanapinga muungano wa Marekani kutoka kwenye jengo la bunge.
The continued presence of these statues in the halls is an affront to African Americans and the ideals of our nation.
Kuendelea kuwepo kwa sanamu hizi katika ukumbi ni kuwabeza Wamarekani weusi na misingi ya taifa letu.
Lakini Blunt alipinga akieleza kwamba bunge lilikuwa na makubaliano na majimbo na kwamba unahitajika muda kuliwasilisha suala hilo kwa kamati ya kanuni ambayo yeye ni mwenyekiti. Angalau masanamu 12 katika eneo la National Statuary Hall Collection kwenye bunge la Marekani yanawapa heshima wale ambao walikuwa wakipinga muungano wa Marekani wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe katika miaka ya 1860.
Na wakati kampeni za uchaguzi zinaendelea kupamba moto hapa Marekani, wapiga kura vijana inaelezwa kwamba hawawezi kuwa watiifu kwa chama kimoja na badala yake wanaangalia ni masuala gani basi yanawavutia kwa wingi. Miongoni mwa masuala hayo ni pamoja na huduma za afya, deni la wanafunzi na haki za kijamii. Tuisikilize taarifa hii.
Wapiga kura wa chini ya miaka 30 ni kundi lenye mtizamo mchanganyiko kwenye upigaji kura katika Amerika ya leo, kama anavyosema Abby Chiesa, mkurugenzi wa taasisi ya ukusanyaji maoni Impact Cycle.
We see things like healthcare come up to the top often, but we also see that there's other issues that really are major concerns for
Masuala ya kuwatia wasiwasi miongoni mwa vijana kwa kweli yanaweza kutofautiana kiasi katika ushindani. Tumeona mambo kama vile huduma za afya ambayo hujitokeza juu kabisa, lakini pia tumeona masuala mengine ambayo ya kutia wasiwasi mkubwa sana kwa vijana.
Social inequality is a big thing for me.
climate change politics. So
Jesse Baba naye ni mkusanyaji wa maoni kutoka shirika la Young Invisibles.
Those are still top ticket issues.
Hayo bado ni masuala ya juu sana, lakini nadhani mzozo wa afya ya umma umeweka masuala mawili juu kabisa katika mawazo ya watu.
I think this public health crisis has now put two issues top of mind squarely for young people.
Healthcare is huge for me.
Have access to doctors, healthcare.
Asilimia 35 ya wapiga kura vijana wanasema wako huru, na vijana wapiga kura huenda wakawa katika fursa nzuri kuliko vijana wa vizazi vilivyopita kupiga kura, kulingana na masuala kinyume na upinzani na utiifu kwa chama, anasema Jesse Barber.
College affordability and student debt is something that has been on people's minds for 10 years, right?
Uwezo wa kusoma chuo cha juu na deni la mwanafunzi ni baadhi ya mambo ambayo yako katika mawazo ya vijana kwa miaka 10.
I mentioned $1.7 trillion. That is a massive issue for young people because when they're starting their lives, they actually are being held back by an anchor of weight of debt.
Imefikia dola trilioni 1.7. Hilo ni suala kubwa sana kwa vijana, kwa sababu wakati wanapoanza maisha yao, kwa hakika wanarudishwa nyuma na mzigo wa madeni.
The difficulty.
Ukosefu wa usawa, ugumu wa kupanda kazi katika jamii ambapo watu wengi wanao hivi sasa, nahisi kama vile nchi yetu haifanyi vya kutosha katika kuzungumzia nafasi za ajira.
But young people are also talking to their peers.
Lakini vijana huzungumza na wenzao. Vijana pia wanafanya kazi ya kampeni, wanazungumza na wazazi na wanafamilia, pengine hufanya kazi fulani ya kutafsiri na kujinuia katika masuala ya habari ambayo kwa hakika wanadhani wanahitaji kuripotiwa zaidi na kuzungumziwa.
Wataalamu wanasema wanasiasa lazima wafikirie jinsi ya kuwafikia na kushughulika na kizazi kipya cha wapiga kura kama wana azma ya kupata uungwaji mkono wao. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Wizara ya mambo ya nje ya China imesema hivi leo China na India zimekubaliana kuchukua hatua kutatua mivutano kufuatia mzozo uliozuka mpakani na kusababisha vifo vya wanajeshi 20 wa India wiki iliyopita. Katika mkutano, pande zote mbili zilikuwa na mawazo ya msingi kuhusu udhibiti wa mpaka, zikikubaliana kuchukua hatua kupunguza mvutano. Amesema hayo msemaji wa wizara hiyo Zhao Lijian katika mkutano wa kawaida na waandishi wa habari. Pia amekosoa taarifa za awali kwamba kulikuwa na mauaji ya wanajeshi 40 wa China, akidai kuwa ni upotoshaji. Jumapili, waziri mmoja wa India alisema kuwa China imepoteza karibu wanajeshi 40. Wanajeshi 20 wa China wa India akiwemo ofisa mmoja waliuawa katika makabiliano ambayo yalitumia mawe na virungu katika bonde la Galwan. Wakati unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Na hivi sasa basi, kama kawaida, leo ni siku ya Jumanne na tunakuwa na makala ya afya. Leo katika afya tunazungumzia janga la ukimwi ambalo lilikumba Afrika Kusini na kuliacha taifa hilo la mzigo mkubwa wa ugonjwa huo duniani. Lakini miaka kadhaa taifa hilo limeshuhudia kupatikana kwa dawa ya kuwasaidia wale waliokuwa wakipambana na virusi vya HIV. Tuitazame taarifa hii inayosimuliwa na Khadija Riami.
Afrika Kusini ina mzigo mkubwa wa HIV kote duniani ikiwa na kesi cha kiasi milioni 7.7 zinazojulikana na pia inaendesha programu kubwa ya serikali ya dawa za kusaidia kupunguza makali ya ukimwi. Programu hiyo imejikuta katikati ya janga jingine la ulimwengu na kuadhimisha miaka 25 tangu ilipotokea mara ya kwanza na kuwezekana kwa kuwepo kwa dawa za kurefusha maisha kwa watu wanaoishi na HIV. Mwanaharakati ambaye ana HIV Nonsikelelo Princess Gwabe amekuwa akitumia dawa hizo kwa takriban miaka 22 sasa.
Back then, it was not easy.
Wakati huo haikuwa rahisi kwa sababu muda unapoanza matibabu unaambiwa dawa utazitumia kwa maisha yote. Unapoanza kutumia dawa inakukumbusha kwamba una virusi na utakuwa na kitu ambacho watu wengine hawana. Una hofu na inakulazimu upitie hatua fulani kwa sababu ni lazima uikubali hali ilivyo.
Wale waliohusika katika safari wanazungumzia miaka miwili, mwaka 2004 wakati Afrika Kusini ilipopitisha programu ya dawa za kurefusha maisha na mwaka 2009 wakati baada ya miaka kadhaa ya kukataa kwa utawala chini ya rais wa wakati huo Thabo Mbeki, mrithi wake Jacob Zuma yeye alitangaza mabadiliko ya sera ambapo kwa kiasi kikubwa alipanua fursa ya matibabu. Lakini wale ambao walileta mabadiliko makubwa sana walikuwa kama Anasema mkuu wa programu ya ukimwi katika Umoja wa Mataifa nchini Afrika Kusini.
I think it has been a long journey.
Majibu hapa yalikuwa ya pole pole kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya mambo kadhaa, ikiwemo ukosefu wa nia ya kisiasa. Lakini kumekuwepo na mengi ambayo tumejifunza kuhusu nguvu ya wanaharakati na jinsi wanaharakati wanavyozihusisha serikali na washirika wote katika misingi ya kuhakikisha kwamba dawa za kurefusha maisha kwa hakika zinapunguzwa bei.
Halafu wakati maafisa wamejitayarisha kuelezea mafanikio yao ya takriban robo karne, janga jingine limeikumba nchi, nalo ni virusi vya korona. Kosheka Nogoduka ambaye anaongoza Baraza la Taifa la Ukimwi anasema masharti makali ya kutotoka nje yamekuwa na athari ambazo si nzuri.
We really saw as a knockdown.
Kwa kweli tumeona kurudi nyuma kidogo katika msingi wa maendeleo na utekelezaji wa programu kwa wateja wetu ambao wameshindwa kufika katika vituo vya afya, kufahamu hesabu yao ya CD4, kupimwa na pia kupatiwa dawa zao.
Lakini katika nyakati hizi ngumu, Gwabe, mama wa watoto 4 na wajukuu 6, anasema rasilimali muhimu sana iko mbele ya macho yao.
Oh my dear, if I can say to something to people who are newly diagnosed, I can say that you can live many more years with the HIV, because if you stick to your treatment and listen, please listen carefully.
Kama naweza kuambia kitu watu ambao wamegundulika wana virusi, naweza kuambia kwamba unaweza kuishi miaka mingi na HIV. Kwa sababu kama unatumia dawa, sikiliza kwa makini. Tafadhali julishe familia yako kuhusu hali yako ya HIV. Lazima wafahamu kuwa unapatiwa matibabu ili uweze kupata msaada, kwa sababu msaada wa kifamilia ni kituo cha kwanza katika maisha.
Please, your family must know about your HIV status, must know that you are taking the treatment so that
Anasema ushindi ni mkubwa sana katika mapambano yake ya miongo miwili kama wakisimama pamoja. Anasema hata katika nyakati ngumu za hofu ya virusi na ghadhabu za umma tunaweza kufanikiwa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran sana mtazamaji kuwa nasi siku ya leo katika kipindi hiki cha Duniani Leo. Ni kusii tu usiache kuangalia matangazo yetu. Miongoni mwa habari ambazo ama kwa hakika tunazifuatilia kwa karibu wiki hii ni kuhusu uchukuaji wa fomu huko nchini Tanzania kuwania uchaguzi wa mwezi Oktoba, lakini vile vile kupanda kwa ongezeko la virusi vya COVID-19 duniani kote na hasa hapa Marekani, lakini vile vile kampeni za urais Marekani zinaendelea kupamba moto katika nchi hii. Usiache kutuangalia. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha matangazo ya leo, mimi hapa naitwa Mary Mgawe. Na kesho pia tutakuwa na kipindi kile cha teknolojia. Tuonane kesho katika matangazo mengine. Asante sana.